Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turegesha shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala kuweza kutuafikia kuendelesha au kuendeleza darsa zetu hizi za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala ajalie darsa kama hizi ziwe ni faida kwetu sisi inshallah leo duniani na kesho akhira. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Ikiwa maudhui ni mlango wa almashu ala alkhuffain, mlango wa kupangusa katika hofu mbili. Baada ya kuzungumzia zile shurut ambazo kwamba ziko mwanzo mwanzo katika masala kama hayo, tukaweza kujua kwamba jambo la kwanza kabisa ni lazima hofu zenyewe ambazo kwamba unafaa kuzifutia ni zile ambazo kwamba ziko tohara, zisiwe najis wala mutanajis. Kwa maana hiyo ni kwamba lao hofu zitakuwa zimenajisika, kwanza ni lazima uzioshe na uzisafishe ama uzitohirishe, na baada ya hapo ndiyo itafaa kuzipangusa. Vile vile sharti nyingine ambayo kwamba tulitaja ni kwamba hofu zenyewe ziwe ni mada iliyokuwa imara, kwa namna ambayo unaweza kufuatilizia mwendo au unaweza kuzifuatilishia mwenendo, manake unaweza kutembelea. Vile vile sharti nyingine ni kwamba ni uzivae ukiwa una tohara kamili. Kwa maana hiyo ni kwamba hutoweza kuvaa hofu wakati unapokuwa hujatawadha ama hujakuwa na tohara. Hii ni kumaanisha kwamba wakati wa kuvaa au kutumia muda wa hofu ama hofu yenyewe kufaa kupangusa juu yake ni kwamba umeivaa ukiwa na tohara. Ama unapokuwa huna tohara, kwanza ni lazima utohirishe tohara kamili, kama ni kuoga, kama ni kutawadha, kama ni kutayammum, lazima ukamilishe tohara ili ukizivaa hofu kama zile uwe katika tohara kamili inshallah. Na mengineyo ambayo kwamba tuliyataja, Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni waja ambao tunasikiliza na kuyafahamu na kuyafuata inshallah. Leo tukiendelea, anasema kwamba wayushtaratu lijawazi almashi limuddati au limuddatin thaniya an yanzi'ahu almuqimu wa nahwuhu ba'da yawmin wa layla, walmusafiru safaran qasiran ba'da thalathati ayyam bilayaliha. Leo anazungumzia masala ya wakati, ni muda gani ambao unaweza kuutumia ukiwa umevaa hofu, ama baada ya kuvaa hofu ni muda gani ambao kwamba unaweza kuutumia na ni muda gani unaweza kuwa nazo kabla ya kuzivua, ili tujue kwamba muda unaofaa kutumia ni muda kiasi gani. Anasema wa an yanzi'ahu almuqimu ba'da yawmin wa layla walmusafiru safarun au safaru qasrin ba'da thalathati ayamin bilayaliha. Anasema kwamba muda ni sampuli mbili, ama watu wanaotumia al-khuf ama al-khufaini ni watu aina mbili. Unaweza ukatumia al-khufaini hali ya kuwa wewe ni muqim. Maana ya muqim ni mtu aliyekuwa mjini, manake hana safari ya kwenda hapa wala kwenda pale. Na mtu wa pili ni mtu ambaye kwamba yuwatumia al-khuffain lakini hali ya kuwa yeye ni musafir, kama tutakavyoeleza inshallah hapo mbele. Kwa hiyo watu hawa wawili ni kwamba kila mmoja ana muda wake na kila mmoja ana masaa yake ambayo amepangiwa, na ule muda ukifika ni lazima azivue hofu kama zile, aanze tena kuzivaa tena upya kwa mara nyingine. Kwa hiyo an yanzi'ahu almuqimu ba'da yawmin wa layla, yule ambaye kwamba yuko mjini hana safari wala haondoki, ni kwamba yeye muda wake wa kutumia al-khuffain Ni muda wa masaa 24 ama masaa 24 ama 24 hours ndio muda wa kuweza kutumia ikiwa amefanya ibada ya al-khuffain. Tukifafanua zaidi ni kwamba ala sabili mithal, umeamka asubuhi na wewe ni muqim, manake uko mjini, huna safari ama sio musafiri. Ulipoamka asubuhi baada ya kufanya haja zako, ukaja ukachukua udhu uliokamilika, ukawa na tohara yako kamili. Sasa uchukue hofu zako uzivae. Ukisha kuvaa hofu baada ya kufanya hadath, manake kuanzia kufanya hadath ndio muda ambao kwamba unaanza kuhesabiwa. Ili tufafanue vizuri zaidi kwanza, tufafanue vizuri zaidi tufahamike ni kwamba huu muda ambao kwamba unahesabiwa kwa aliyekuwa muqim ni masaa 24. Muda huu utaanza kuhesabiwa kuanzia wakati gani? Hili ni swala muhimu, lazima lifahamike. Muda utaanza wakati gani kuhesabiwa? Tusema kwamba muda wako utaanza kuhesabiwa kuanzia ulipofanya hadath baada ya kuvaa khufu. Tuseme tena, muda wako utahesabiwa kuanzia ulipofanya hadath baada ya kuvaa khufu. Tukifafanua zaidi ni kwamba saa hii umetawadha, ulipomaliza kutawadha ukavaa zile khufu. Je, muda wako utakuwa umeanza kuhesabiwa? La, muda wako hautoanza kuhesabiwa. Baada ya kuvaa khufu hauanzi kuhesabiwa muda mpaka ufanye hadath, maanake utangue udhu. Baada ya kutangua udhu, ukitawadha sasa ndio utaanza kupangusa katika zile khufu. Sasa baada ya kuanza kupangusa ile mara ya kwanza, ndio sasa muda wako wa masaa 24 utaanza kuhesabiwa. Taiba, ala sabil mithal, nimevaa khufu zangu baada ya kukamilisha tohara yangu asubuhi saa 2, lakini kwa bahati nzuri nikakaa saa 2, saa 3 mpaka saa 8 mpaka saa 10, ikawa mimi sijafanya hadath, maanake sijatangua udhu. Tutasema kwamba wewe bado muda wako wa khufu ili uzivue haujaanza kuhesabiwa. Je, nikikaa siku 2? Naam, bado hujahesabiwa. Nikikaa siku 3 bila ya kufanya hadath, haujafanya hadath, basi muda wako wa khufu hauanzi kuhesabiwa. Kwa hiyo hili linatufahamisha kwamba muda wa kuhesabiwa ili yakifika masaa 24 uvue hofu ni kwamba kuanzia pale baada ya kufanya hadath ndio muda utaanza kuhesabiwa. Kwa hiyo ulipovaa hofu zako saa 2, ukaenda saa 3, saa 4, saa 5, pengine mpaka usiku, uliporudi nyumbani kutoka kazini, bado mchana mzima wewe hukuvunja udhu wako. Naam, inawezekana wako watu wanazuia udhu wao kuanzia mchana adhuhuri, anaswali na udhu mmoja mpaka ishai. Wako watu aina hiyo. Kwa hiyo tunaloeleza hapa ni kwamba muda wa kuhesabu ili uzivue hofu zako ni namna hii tunavyoelezea. Ulipovaa hofu zako saa 2 nyumbani, ukaenda zako kazini, ukakaa nje mpaka mchana mzima, ikawa wewe uko zako nje, hukufanya hadathi yoyote na hofu umezivaa. Ulipofika nyumbani sasa usiku wataka kulala, ulipoenda choni ukafanya hadathi yako. Kwa hiyo udhu umetanguka kuanzia wakati ule. Sasa kuanzia pale ulipotangua udhu ndio saa lako la kwanza mpaka masaa 24 yaishe, kuanzia jisaa lile ambalo kwamba ulivunja udhu. Kwa mfano mfika nyumbani saa 3, saa 3 ndio ukavunja udhu. Kwa hiyo kuanzia pale ulipovunja udhu ndio masaa yako yaanza kuhesabiwa mpaka saa 3 kesho usiku, ndio wakati wako wa kuzivua zile hofu, muda wake umeisha, utaishia namna hiyo. Nataraji inshallah imefahamika. Kwa hiyo wakati wa hofu kwa mtu aliyekuwa mjini ni masaa 24. Tayib, yaanza kuhesabiwa muda gani au kuanzia saa ngapi yaanza kuhesabiwa? Yaanza kuhesabiwa baada ya kufanya hadath kuanzia ulipovaa zile hofu. Ni kumaanisha kwamba ukizivaa hofu kwa mara ya kwanza bado muda wako hauhesabiwi mpaka ufanye hadathi. Baada ya kuvaa hofu sasa masaa yako ndio yanaanza kuhesabiwa. Inshallah kwa kiasi tulivyojitahidi kueleza nataraji itakuwa imefahamika. Sasa huyo ni mtu ambaye kwamba ni muqim, na tumesema mtu muqim ni yule ambaye kwamba yuko mjini, yuko nyumbani kwake, hana safari. Kwa hiyo ukivaa hofu baada ya kufanya hadathi, kuanzia uvae hofu, sasa kuanzia pale ulipoanza kufanya hadathi ndio muda wako wa masaa 24 utaanza kuhesabiwa wakati ule. Kwa mfano umevaa hofu asubuhi, ulipofika dhuhuri ukafanya hadathi. Kwa hiyo kuanzia dhuhuri ndio wakati wako wa hofu yako umeanza kuhesabiwa. Kwa hiyo kuanzia saa 6:30 leo mpaka kesho saa 6:30 itakuwa masaa 24 yamekamilika, ndio lazima uzivue sasa ufanye tena Tahara mpya uanze kuzivaa tena kwa mara ya pili. Sasa huyo ni mtu ambaye yeye ni mukimu, yuko mjini. Taib, kuna na msafiri ambaye kwamba tumemtaja ni mtu aina ya pili. Msafiri muda wake ni siku tatu kamili, thalatha ayamin bilayaliha, ni masiku matatu pamoja na usiku wake, manake mchana na usiku wake. Ni kama tulivyoeleza, ikiwa utavaa hofu kisha usifanye hadathi, bado muda wako haujaanza kuhesabiwa mpaka baada ya kuvaa hofu kisha uanze kufanya hadathi. Sasa kuanzia ulipovunja udhu ndio muda wako unaanza kuhesabiwa. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba ni musafiri, kwa mfano ameondoka leo nyumbani, alipotoka nyumbani, alipojitayarisha amevaa hofu yake, amekwenda mchana mzima ule na usiku pia amekesha, yeye hakufanya hadathi, bado hajaanza kuhesabiwa masiku yake matatu. Ni lazima afanye hadathi, manake udhu utanguke. Kwa hiyo udhu ulipotanguka, sasa kuanzia wakati ule, kwa mfano magharibi, baada ya kutoka nyumbani magharibi katika safari yake ndio amevunja udhu. Kwa hiyo kuanzia wakati ule alipovunja udhu, kwa mfano ni saa 12, sasa itakwenda saa 12 kesho, saa 12 kesho kutwa, saa 12 kesho kutwa ijayo, masiku matatu kwa mtu ambaye kwamba yuko safarini. Na tulieleza katika halaka ya nyuma ndani ya maudhui haya tukasema kwamba asli ya almashu ala alkhuffaini imewekwa kwa ajili ya watu ambao kwamba ni wasafiri, kwa sababu hii ni ruhusa. Pamoja na kwamba vile vile waliokuwa si wasafiri wamepewa ruhusa kutumia, lakini utaona hikma yake ni kwamba aliyekuwa ni msafiri amepewa siku tatu, manake masaa mangapi? Manake masaa 24 mara tatu, masiku matatu pamoja na masiku yake masaa 72. Lakini huyu ambaye kwamba ni yuko mukimu, yuko nyumbani, hana safari, haendi hapa wala haendi pale, huyu muda wake ni masaa 24 peke yake, kwa sababu yule amepewa masaa mingi kwa sababu yuko katika safari, na safari ni qit'atu min al'adhabi kama wanavyosema, ndio amepewa ruhusa mtu aliyekuwa na safari atumie masiku matatu. Kwa hiyo muda wa almasu ala alkhuffaini katika sharti zake ni an yanzi'ahu almuqimu ba'da 24 saa min ibtida'i alhadath, ni mtu aliyekuwa muqim azivue baada ya masaa 24 kuanzia alipofanya hadathi. Na tusisahau kwamba unapovaa khuf muda haujaanza kuhesabiwa mpaka ufanye hadathi baada ya kuvaa khuf. Pale unapofanya hadathi ndio muda unaanza kuhesabiwa mpaka masaa 24. Na mtu aliyekuwa ni musafir atahesabu muda wake baada ya kufanya hadathi kuanzia avae khuf mpaka masiku matatu inshallah na masiku yake. Naam. Tayib. Ili tumalizie ni kwamba watu tuliowataja ni watu aina mbili, ni mtu aliyekuwa mjini na mtu aliyekuwa safari. Sasa mara nyingine utazivaa khuf ukiwa mjini si msafiri, na mara nyingine utazivaa khuf ukiwa wewe ushaanza safari. Sasa je, huyu aliyeanza mjini kisha akasafiri na yule ambaye kwamba amesafiri akaanza kuvaa khuf akiwa safarini, muda wao utahesabiwa muda wa muqim, mtu aliyekuwa mjini, ama utahesabiwa mtu wa aliyokuwa safarini? Turegeshe tena swali ili ipate kufahamika vizuri, jibu likija liwe limekaa pahali pake. Kuna mtu ambaye kwamba alikuwa ni muqim akaanza kuvaa khuf akiwa yeye yuko mjini kisha akasafiri, na kuna mtu ambaye kwamba yeye alivaa khuf akiwa safarini kisha baadaye akarudi akawa mjini. Hawa wataenda kimasala namna gani? Tukifafanua ni kama inavyokuja. Kama umeanza kuvaa khuf yako ukiwa mjini kisha ukasafiri, hata ukasafiri masiku mangapi, lakini ile ambayo kwamba umeianza ukiwa mjini, basi muda wake utakuwa ni muda wa mjini. Yule ambaye kwamba alivaa akiwa mjini kisha akasafiri hali ya kuwa muda haujaisha, je, atachukua muda wa safarini ama atachukua muda wa mjini? Tutasema la, maadamu ameanza kuvaa hofu akiwa mjini, basi yeye atatumia muda wa mtu aliyekuwa mjini, sio msafiri. Moja. Pili, yule ambaye kwamba alikuwa yuko safarini akaanza kuvaa hofu yake hali ya kuwa yuko safarini, tutasema ikiwa ataendelea na safari, basi muda wake itakuwa ni mtu ambaye ni musafiri, atatumia hofu kwa mtu ambaye kwamba ni musafiri, atatumia masiku matatu. Lakini ikiwa hataendelea na safari, atarudi mjini hali ya kuwa alianza hofu akiwa safarini, maadamu amekuja mjini, basi atatumia muda wa mtu aliyekuwa mjini. Tumepata masala mawili. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba ameanza mjini, huyo atamaliza muda wa mtu aliyekuwa mjini hata kama atasafiri. Na kama ameanza akiwa safarini, kama ataendelea na safari, huyo ndio atatumia muda wa safari.
Lakini kama atakuja mjini, basi atatumia muda wa mtu aliyekuwa mjini. Na taraji imefahamika, na kama kuna swala yoyote inshallah itaulizwa pale tunapoweza kueleza tutaeleza. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.